Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi na ibada fupi ya usiku kabla haujaenda kulala. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sasa tunaona Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo katika wafu anayo nguvu ya kufufua vitu vingi ndani yetu vilivyokuwa katika hali ya kufa. Tutaenda kumwalika Roho Mtakatifu usiku wa leo kabla ya kwenda kulala, afufue vilivyokuwa katika hali ya kufa ndani yako. Ninajua yamkini magonjwa yamekuandama, afya imeondoka, afya imepotea, upo katika hali ya uzima kuondoka, kuuzima umekufa ndani yako. Leo ninaenda kuomba na Bwana anaenda kurejesha uzima tena ndani ya afya yako. Kila kitu ambacho hakifanyi kazi, kila kitu ambacho kinaonyesha hali ya kufeli ndani yako, kila kitu ambacho kinaonyesha maumivu ndani yako kinaenda kupokea uzima mpya leo. Unaenda kupokea uzima mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ile amani iliyokuwa katika hali ya kufa ndani yako inaenda kuamshwa tena. Yale mahusiano yaliyokuwa katika hali ya kufa yanaenda kuamshwa tena. Kuna vitu ambavyo ndani yako vimekushikilia kama msongo wa mawazo, vimeleta hali ya mawazo usio wa kawaida. Leo hii amani inaenda kufufuliwa tena ndani yako. Ninaenda kuomba kila kilichokufa ndani yako kinaenda kuamka tena. Usiku wa leo unapoenda kulala utamshangilia Mungu, kwa maana kila kilichokushikilia na kikaleta hali ya umauti ndani yako, hali ya kufa ndani yako, ile hali ya kiroho iliyokufa, hali ya kusoma neno, shauku ya neno iliyokufa inaenda kuamka tena. Nataka niende nikaombe na utamshangaa Mungu leo. Nataka mtu mmoja ashuhudie mara baada ya kusema amina kwenye maombi haya. Nitakaposema amina, nataka uangalie kitu kilichokushikilia. Kama ni magonjwa, angalia ndani ya mwili wako ni nini kimetokea baada ya kusema amina. Kama kuna hali fulani iwayo yote, kama kuna msongo wa mawazo, nataka mara baada ya mimi kuomba na kusema amina katika maombi haya, angalia ni nini kinaendelea ndani yako. Hakika kuna uponyaji utauona na utamshangaa Mungu na kumshuhudia. Nataka niombe wakati huu, halafu utashuhudia matendo makuu ya Mungu. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya ajabu uliyoiachilia jioni ya leo, usiku huu, watoto wako wanapoenda kulala na mtoto wako huyu anapoenda kulala. Roho Mtakatifu, wewe umesema unakaa ndani yetu na hakika unaenda kuhuisha kila kilichokuwa katika hali ya kufa ndani yetu. Yale magonjwa yaliyovamia miili ya watoto wako na mwili wa mtoto wako huyu, magonjwa yanaenda kusambaratika. Ule uzima unaenda kudhihirika leo. Ule uponyaji unaenda kutokea leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninang'oa roho za magonjwa ndani ya maisha haya. Ninang'oa roho za huzuni ndani ya maisha haya. Roho ya hofu ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hali ya kushindwa kwa namna iwayo yote ninaing'oa kwa jina la Yesu. Uharibifu wao wote ninaung'oa kwa jina la Yesu. Giza liwalo lolote ninaling'oa kwa jina la Yesu. Natamka uzima ndani yako, ninatamka kuhuishwa ndani yako. Vilivyokuwa katika hali ya kufa vikaamke sasa. Vilivyokuwa katika hali ya kulala vikaamke sasa. Vilivyokuwa katika hali ya kushindwa vikaamshwe jioni ya leo na usiku huu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka neema ya uzima, natamka neema ya kufunguliwa kwako. Funguka kwa jina la Yesu. Ninaamuru kilichokushikilia kikuachie, ule uchawi uliokushikilia ukuachie, ile mizimu iliyokushikilia ikuachie kwa jina la Yesu. Moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto katika Katika jina la Yesu, moto wa kufunguliwa kwako, ninaachilia moto wa kuwekwa huru kwako, ninaachilia moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ile hofu, wasiwasi na mashaka vilivyokushikilia, ninaachilia moto kwa jina la Yesu, vikuachie kwa jina la Yesu. Hofu ikuachie kwa jina la Yesu. Msongo wa mawazo kuachie kwa jina la Yesu. Kila kilichoshikilia maisha yako kikuachie sasa kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer na malaika zako, toka, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Achia maisha haya. Umeshikilia afya, ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwenye viungo vya mwili, ng'oka kwenye viungo vya ndani vya mwili, ng'oka kwenye viungo vya nje vya mwili, ng'oka kwenye ufahamu, ng'oka kwenye mawazo na tafakari, ng'oka kwa jina la Yesu. Kwenye hila, wewe mwenye hila, ng'oka, achia maisha haya. Kila hila uliyoiweka ndani ya maisha haya ninaiamuru leo ivunjike. Mapando yote uliyoyaweka ya uharibifu ninayaamuru leo, yale mapando yaachie maisha haya, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Roho za uharibifu zilizowekwa ndani ya maisha yako ninazing'oa kwa jina la Yesu. Yale maumivu ambayo Lucifer na malaika zake wameyaweka ndani yako, ninayang'oa yale maumivu kwa jina la Yesu. Ninang'oa ule uharibifu kwa jina la Yesu. Ninang'oa ule umauti ndani yako ambao adui ameweka, ninaung'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninang'oa hofu, wasiwasi na mashaka, ninaving'oa leo katika jina la Yesu. Ninabatilisha leo kwa jina la Yesu. Ninaseta kuzimu leo kwa jina la Yesu. Kila mpango wa nguvu za giza hauna mamlaka dhidi ya maisha yako, hauna mamlaka dhidi ya maisha yako. Ninaamsha uchumi uliokufa ndani yako, ule uchumi uliokufa ninauamsha tena kwa Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu ule uchumi uliokufa unaamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile amani iliyokufa inaamka kwa jina la Yesu. Ule uchawi unaondoka. Yale madhabahu ya giza yanayohusika na mateso yako ninayabomoa madhabahu zile, ninazibomoa madhabahu zinazohusika na mateso yako. Ule uchawi unaohusika na mateso yako ninaung'oa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa mafuta yako. Asante kwa nguvu zako Mungu uliye hai. Ninapolibariki na kuliinua jina lako dhidi ya maisha haya, e Bwana, ninatangaza neema na rehema kwa jina la Yesu. Ninatangaza neema na rehema dhidi ya maisha haya. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza kuwekwa huru. Kila kilichokufa ndani yako ninaamuru kiamke leo. Kila kilichokufa ndani yako ninakiamsha kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu na kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ninaamsha kila kilichokuwa katika hali ya kufa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako, asante kwa ushindi wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Pokea ushindi wa Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Pokea ufufuo wa vyote vilivyokuwa katika hali ya kufa ndani yako. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukashika sadaka yako maalum kabisa kwa ajili ya kufufua vitu vilivyokufa ndani yako. Roho Mtakatifu ataenda kugusa kila kilichokuwa katika hali ya kufa ndani yako. Unaweza ukasema kwa moyo wako ndani yako, ukasema Roho Mtakatifu, ninahitaji ufufue hiki, ukakitaja, ukasema fufua ndoa yangu iliyokufa, fufua amani yangu iliyokufa, fufua uchumi wangu uliokufa. Roho Bwana yupo tayari kufufua kila kilichokuwa katika hali ya kufa ndani yako kwa jina la Yesu. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika hiyo sadaka yako na kuiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Lakini kama hiyo namba imekuwa ni ngumu kwa wewe kuweza kuachilia sadaka yako, basi unaweza ukaachilia kwenye namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.